Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC inaendelea na zoezi la utoaji fomu za uteuzi wa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, zoezi ambalo limeanza Agosti 9, 2025 makao makuu ya tume yaliyopo eneo la Njedengwa jijini Dodoma. Jumapili ya Agosti 10, 2025 saa 3 asubuhi, mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji wa Mahakama ya Rufaa Mheshimiwa Jacobs Mwambegele amekabidhi fomu za uteuzi kwa mgombea wa kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha Makini Makini, Mheshimiwa Costa Jimmy Kibonde, akiwa ameambatana na mgombea wa kiti cha makamu wa rais wa chama hicho Mheshimiwa Azza Haji Suleiman.
Waheshimiwa mliopendekezwa kugombea nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais, tunawasihi mkazisome nyaraka zote tunazowapatia leo ili ziweze kuwasaidia katika ujazaji wa fomu za kuomba kuteuliwa kuwa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais, kufanya kampeni na michakato yote ya uchaguzi. Waheshimiwa mliopendekezwa kugombea nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais, baada ya maelezo hayo machache, naomba niwakabidhi begi maalum lenye fomu za uteuzi wa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais pamoja na nyaraka zingine kama nilivyoeleza katika maelezo yangu ya awali.
Baada ya kushuhudia utoaji fomu kwa mgombea wa kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha Makini, ilifuata zamu ya utoaji fomu ya uteuzi mgombea wa chama cha The National League for Democracy NLD Mheshimiwa Doyo Hassan Doyo akiwa ameambatana na mgombea kiti cha makamu wa rais Mheshimiwa Chausiku Khatibu Mohamed. Muda wa kukabidhi fomu ukawadia. Mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji wa Mahakama ya Rufaa Mheshimiwa Jacobs Mwambegele akatekeleza jukumu hilo.
Waheshimiwa mliopendekezwa kugombea nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais, tunawasihi mkazisome nyaraka zote tunazowapatia leo ili ziweze kuwasaidia katika ujazaji wa fomu za kuomba kuteuliwa kuwa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais, kufanya kampeni na michakato yote ya uchaguzi. Waheshimiwa mliopendekezwa kugombea nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais, baada ya maelezo hayo machache, naomba niwakabidhi begi maalum lenye fomu za uteuzi wa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais pamoja na nyaraka zingine kama nilivyoeleza katika maelezo yangu ya awali.
Saa 8 mchana ya Agosti 10, 2025 ilikuwa ni zamu ya mgombea wa kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha United People's Democratic Party UPDP Mheshimiwa Twalib Ibrahim Kadege akiwa ameambatana na mgombea wa kiti cha makamu wa rais kupitia chama hicho cha UPDP Mheshimiwa Abdallah Mohamed Khamis. Mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji wa Mahakama ya Rufaa Mheshimiwa Jacobs Mwambegele akakabidhi fomu hizo za uteuzi.
Waheshimiwa mliopendekezwa kugombea nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais, tunawasihi mkazisome nyaraka zote tunazowapatia leo ili ziweze kuwasaidia katika ujazaji wa fomu za kuomba kuteuliwa kuwa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais, kufanya kampeni na michakato yote ya uchaguzi. Waheshimiwa mliopendekezwa kugombea nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais, baada ya maelezo hayo machache, naomba niwakabidhi begi maalum lenye fomu za uteuzi wa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais pamoja na nyaraka zingine kama nilivyoeleza katika maelezo yangu ya awali.
Kwa dakika hizi chache tunakamilisha kile tulichokuandalia kwa leo kuhusu hafla ya utoaji fomu za uteuzi wa kiti cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgombea kiti cha Makamu wa Rais, hafla ambayo inatekelezwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC. Kauli mbiu ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 inasema kura yako haki yako, jitokeze kupiga kura. Kwa niaba ya wote waliofanikisha makala haya, mimi ni Shafiru Makosa wa Uchaguzi TV.